Za asubuhi mtazamaji, kumepambazuka tena. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku hii njema ya Ijumaa ya tarehe 19. Uko nami Pendo Godson ambaye nakusogezea vichwa vya magazeti asubuhi ya leo. Matangazo yetu yanarushwa live kupitia studio zetu zilizopo hapa AICC jijini Arusha. Gazeti la Tanzania Yetu anasema Doyo, nitapitia upya mikataba ya madini ili wananchi wanufaike. Soma katika ukurasa namba 18. Zitto aahidi mikopo bila riba kwa wajasiriamali Kigoma. Soma katika ukurasa namba 2. Kesi ya Lissu mbivu mbichi kujulikana Septemba 22. Soma katika ukurasa namba 3. Daktari Samia asisitiza utulivu wa kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu. Soma katika ukurasa namba 10. Lakini pia TBS yatengeneza zaidi ya milioni 350 kila mwaka kuwahudumia wajasiriamali. Soma katika ukurasa namba 4. Dira ya maendeleo ya 2050 kushirikiana mpana dira ya maendeleo ya 2050 ushirikiano mpana kujenga uchumi jumuishi. Soma katika ukurasa namba 4. Gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge anasema kwamba NMB Reliance wakabidhi fidia ya milioni 120 baada ya moto soko la mashine tatu. Soma katika ukurasa namba 2. Lakini pia NEMC yaingia mtaani kidigitali. Soma katika ukurasa namba 2. Samia kuimarisha uchumi. Soma katika ukurasa namba 3. Gazeti hili limeandika hivyo. Kwa hiyo taarifa mbalimbali utapata katika ukurasa namba 3, ukasome kwa undani zaidi kile ambacho kimeandikwa. Gazeti lingine hapa, gazeti la Mwanahabari anasema kwamba Samia aahidi uchumi unaokuza ajira kipato. Lakini pia Daktari Mwinyi awahamasisha wananchi kudumisha amani. Soma katika ukurasa namba 3. Wasira, chama kinafanya kazi kubwa kuwaletea maendeleo wananchi. Soma katika ukurasa namba 3. Pia gazeti la Uelekeo, leo yetu ndio kesho yetu, anasema kwamba awamu ya Daktari Samia yainua TBS juu juu zaidi. Lakini Daktari Samia, uchumi imara zaidi unakuja. Katika gazeti hili limeandika Daktari Mwinyi, yajayo ni neema zaidi, katika gazeti hilo la Uelekeo. Gazeti la Majira anasema kwamba ubia serikali na sekta kuu binafsi nguzo kuu ya dira ya 2050, ukurasa namba 17. Mkakati wa ukusanyaji mapato wazinduliwa, soma katika ukurasa namba 5. Lakini pia maelfu ya Wapalestina waondoka Gaza City, soma katika ukurasa namba 19. Miili ya masista waliokufa ajalini ya agwa Mwanza, soma katika ukurasa namba 4. Ni pamoja na dereva wao yaletwa Dar, ibada ya mazishi leo. Askofu afunguka kuhusu alipokutana nao kwa mara ya mwisho, akaagana nao kwa busu, soma katika ukurasa namba 4. Lakini Samia ahidi uchumi unaokuza ajira kipato. Wasira anasema kwamba CCM inafanya kazi kubwa kuleta mabadiliko, soma katika ukurasa namba 5. Mgombea urais ACT Zanzibar ateta na wananchi chokocho, soma katika ukurasa namba 4. Lakini gazeti jingine hapa, gazeti la Mwananchi anasema kwamba tunakwenda kukuza zaidi uchumi wa wananchi, soma katika ukurasa namba 2. Lakini gharama ya uzembe, ajali za barabarani zinavyogeuka msiba wa taifa, watu 25 wafariki ndani ya wiki, familia nyingine ya wapoteza ndugu wanne Dodoma, soma katika gazeti hili ukurasa namba 4. Lakini pia Mpina amburuza karantini msajili AG vita vya urais, soma katika ukurasa namba 11 upate taarifa mbalimbali. Hatma ya pingamizi la Lissu kujulikana Jumatatu, habari hii unapata katika ukurasa namba 5. Gazeti jingine hapa, gazeti la mwisho kabisa asubuhi ya leo, mimi ninakusomea gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, anasema kwamba wakili wa serikali atumia saa 2 na dakika 47 kujibu hoja za Lissu. Lakini Samia ageukia kipato cha mtu, asema atarejesha uchumi uliokuwepo kabla ya Uviko 19, wavuvi, usafiri majini, utalii, ukurasa namba 2. Lakini pia asimulia alivyookoa manusura ajali iliyoua wanafamilia watano, soma katika ukurasa namba 4. Tani 42 za chama zazuiwa kuingizwa katika soko nchini, soma katika ukurasa namba 4. Ujazaji haramu mitungi ya gesi mfupa mgumu, soma katika ukurasa namba 5. Ajali nyingine ya gharimu maisha ya watu 9, soma katika ukurasa namba 3. Na Mwenyezi Mungu azidi kuwapa faraja familia za wapendwa wetu hawa ambao wamepata ajali siku ya jana pia. Lakini nikushukuru sana kuchagua na kutazama SQF TV, kutazama taarifa mbalimbali na vipindi mbalimbali ambavyo tunavirusha hapa kupitia studio zetu zilizopo AICC jijini Arusha. Mimi sina yana, nizidi kukukumbusha wewe mwananchi na viunga vyake, wanaote wa Kahama kwamba kambi yetu matibabu inaelekea pale katika hospitali ya manispaa ya Kahama, upasuaji mdomo wazi ambao utafanyika bure kabisa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kwa magazeti haya asubuhi ya leo, nilikuwa na Mipendo Godson. Tukutane baadaye katika taarifa ya habari. Bye kwa sasa.